BWANA akubariki na kukulinda. BWANA akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. BWANA akuinulie uso wake na kukupa amani. BWANA na akawe mchungaji wako, na usipungukiwe na kitu. Katika malisho ya majani mabichi akulaze, kando ya maji ya utulivu akuongoze. Aiuishe nafsi yako na kukuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na hata ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, kwa maana wewe uko pamoja na Mungu. Gongo lake na fimbo yake vitakufariji. Ameandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Amekipaka mafuta kichwa chako, na kikombe chako kinafurika. Kwa kuwa umekaza kumpenda, atakuokoa na kukuweka palipo juu. Kwa kuwa umelijua jina lake, utaita naye atakuitikia. Atakuwa pamoja nawe taabuni, atakuokoa na kukutukuza. Hautakwenda katika shauri la wasio haki, wala hautasimama katika njia ya wakosaji, wala hautaketi barazani pa wenye mizaha. Ila sheria ya BWANA ndiyo itakayokupendeza, na sheria yake utaitafakari mchana na usiku. Nawe utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila utakalolitenda litafanikiwa. Nawe utamjengea BWANA madhabahu, utamtolea BWANA Mungu wako sadaka juu yake, nawe utafurahi mbele za BWANA Mungu wako. Hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako, nawe utakaa nyumbani mwa BWANA milele. Na maneno haya yatimie kwenye maisha yako. Ninaomba kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, Mungu ayakumbuke maisha yako. Mungu akumbuke taabu zako. Mungu ayakumbuke mateso yako. Mungu ayakumbuke machozi yako. Mungu aachilie faraja yake ndani ya maisha yako. Mungu aachilie tumaini lake ndani ya maisha yako. Mungu na akutendee wema wake. Mungu na akumbuke familia yako. Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake na afadhili maisha yako. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Enenda na umebarikiwa na BWANA Yesu. Shalom.